Amekuwa mwema sana, mwema sana. Hata kama tumekuwa na magonjwa ametuponya, hata kama tumekuwa na mizigo ametubebea, hata kama tumekuwa na manjia ambaye ni tambarare na zingine ni mabonde, ametembea na sisi. Tuna kila sababu ya kushukuru. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alituambia hata kama hujaona vitu touchable, just to be here, you have the reason to thank God. Kuwa uko hapa una sababu ya kushukuru, maana kuna wengine wameenda hawako hapa tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna sababu zote za kumwinua Mungu tunapomaliza mwaka huu wa 2025, mwaka wa kibali zaidi. Haleluya! Ni kibali zaidi imetusaidia. Amen. Na tumeona hii ikiwa ushuhuda, kibali zaidi. Mwaka jana tulikuwa na vikombe mbili, sasa tuko na tano. Si unaona ni kibali zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Na moja ni kubwa. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Yeah, nataka niende kwa neno la Bwana. Utaniwia radhi kwa sababu ya hali ya mafua, lakini kwa yote tutabarikiwa. Haleluya. Praise the name of the living God. Yeah, homa imekuwa mzito hii inakwambia sisi, lakini hata hivyo sisi ni zaidi ya washindi. Praise the name of the living God. Imezunguka boma yangu mpaka nikauliza, hey, hii nayo. Lakini Mungu ni mwaminifu. Nataka tuende kwa umuhimu wa kushukuru. Nataka kuongea tu kuhusu umuhimu wa shukrani, kumshukuru Mungu, the importance of thanking God. Wakati mwingine watu wanapuuza na wanaona ni kana kwamba ni mambo tu ya kawaida, lakini kumshukuru Mungu ni moja ya mambo ambaye ni Mungu ana value katika maisha ya watu. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kama kuna kitu moja Mungu ana value ni shukurani. Na ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, not Mwanzo, Romans, allow me we read this. Sikuwa nisome lakini ninahisi nisome hii Warumi. Warumi hii nimesoma miaka mingi wakati ninaongea kuhusu shukurani, ni kuhusu hawa watu ambao Mungu alikufurahia sana. Warumi 1 mstari wa 21. Warumi 1 mstari wa 21. Shukurani ni moja ya mambo ya muhimu sana katika moyo wa Mungu. Hata pamoja na kufanya mambo mengine yote, Mungu anapenda sana watu walio na shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu yeye ni mwema. Amen. Na kwa sababu yeye ni wa huruma. Hiyo tu ni mambo. In fact ile mambo Biblia inasema tushukuru Mungu kwayo. Namba 1, kwa sababu yeye ni mwema. Amen. Namba 2 inasema kwa sababu uaminifu wake ni wa vizazi na vizazi. Amen. Ati hata kama leo hajakufanyia, kizazi chako bado kiko kwa line na Mungu atakuwa mwaminifu. Amen. Na anasema pia rehema zake ni za milele. Praise the name of the living God. Hiyo ni mambo ya msingi ambayo Biblia inasema tushukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Yeye ni mwema, hana kasoro. Haleluya. Hana ubaya. Praise the name of the living God. Na namba 2, uaminifu wake ni wa vizazi na vizazi. Kuna mambo leo ninaomba, ninatamani, lakini yawezekana Mungu hatanijalia mimi, lakini watoto wangu, kizazi changu wataona uaminifu wa Bwana. Amen. Maana yeye ni mwaminifu vizazi na vizazi. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, tusome hii nimekuja tu by the way. Inasema nini? Tusome. Ingawa wanamjua Mungu, ha? Ingawa wanajua kuna Mungu, lakini hawampi heshima anayostahili, wala hawamshukuru. Badala yake fikira zao zimekuwa batili na akili zao tupu zimejaa giza. Amen. Kuna watu wanajua Mungu, lakini maandiko yanasema ya kwamba hawampi heshima anayostahili. Praise the name of the living God. Na maandiko yanasema pia namba 2, wala hawamshukuru. Bwana Yesu asifiwe. But they know God. Wanajua ni Mungu amewaweka, wanajua ni Mungu amewabariki, wanajua ni Mungu amewatetea, wanajua ni Mungu amefanya mambo kwa maisha yao. Amen. Lakini kwa sababu ya uwanadamu na udanganyifu wa moyo wa mwanadamu, maandiko inasema hawampi heshima anayostahili. Amen. Praise the name of the living God. Kuna heshima ambayo Mungu anastahili. Kuna heshima ambayo Mungu anataka kutoka kwa wale wanaomjua. Praise the name of the living God.
Potofu. Amen. Zimekuwa fikira ambazo zimeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, zimekuwa kinyume mafikira ambazo zinapingana na mapenzi ya Bwana. Haleluya. Japo wanajua Mungu yuko, lakini fikira zao zimekuwa batili. Bwana Yesu asifiwe. Na akili zao tupu. Hizo akili, maandiko yanasema hizo akili wako nayo ni tupu, haina kitu, hata wakionekana kama wana akili. Amen. Maandiko yanasema zimejaa giza. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. So wakati unakosa shukurani, Mungu anaachilia ubatili na giza inakuwa sehemu ya moyo wako na maisha yako. Amen. Lakini wakati unakuwa na shukurani, Mungu anaachilia hekima, anaachilia nuru inaangaza katika moyo wako na katika mawazo yako. Haleluya. Na unaanza kuona mambo vizuri na unafanya mambo vizuri kwa sababu una shukurani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So watu hawa walifanya Mungu aghadhabike. Ukisoma mstari huo mwingine inasema nini? Verse 22. Wanajidai kuwa wenye hekima, kumbe ni wapumbavu. 23. Tusome. Wanaacha kumwabudu aishie milele na badala yake wanaabudu sanamu zilizo mfano wa binadamu ambaye hufa, mfano wa wanyama, ndege na wanyama watambaao. Verse 24. Kwa sababu hiyo Mungu amefanya nini? Mungu amewaacha wafuate tamaa mbaya za mioyo yao na kufanyiana mambo ya aibu kwa miili yao. Praise the name of the living God. Yeah, these are people wanajua Mungu. Na tumeona watu wengi leo, hata watu wengine wanasema lazima watapikishwe Yesu. Waachane na huyu Mungu, waachane na huyu Yesu. Lakini mwishowe Mungu anawaacha wafuate tamaa mbaya. Amen. Na waharibiane aibu. Na mwisho ukisoma pale chini, maandiko yanasema na ghadhabu ya Mungu iko juu ya watu kama hawa. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unajua Mungu na umpei heshima anayostahili au mshukuru, kuna hatari. Ambia jirani kuna hatari. Praise the name of the living God. Watu wanaojua Mungu wanahitaji wampee heshima anayostahili. Amen. Kuna mambo mengine inabidi tunasimamisha kwa sababu ya Mungu wetu. Haleluya. Kuna shughuli zingine inabidi tunafunga ili tumpe Mungu heshima. Amen. Praise the name of the living God. Na pia tumshukuru, maana tunajua maisha yetu iko mikononi mwake. Amen. Akiondoa tu kidogo, hauwezi baki, hauwezi kuwa. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anapenda shukurani. Tusome Zaburi 92. Zaburi 92 mstari wa kwanza. Nataka tuangalie umuhimu wa kushukuru. Ina faida inayoleta kwa moyo wako na maisha yako kama mtoto wa Mungu. Amen. Yeah. Na Mungu angependa upate faida za shukurani katika maisha yako. Ni neno njema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake yeye aliye juu. Praise the name of the living God. Ya kwamba ni neno njema kumshukuru Bwana. Amen. Ya, ni neno njema, ni neno ambalo linapendeza, ni neno ambalo linakubalika, ni neno ambalo Mungu analifurahia. Praise the name of the living God. Na mwandishi anasema ni neno njema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake yeye aliye juu. Amen. Praise the name of the living God. Yeah, wakati tunaimba na kulitukuza jina la Bwana, Mungu akiwa juu anasikia vizuri. Haleluya. Mungu akiwa juu anafurahi. Mungu akiwa juu anasikia kutukuka. Praise the name of the living God. Na anaposimama na anafurahia, anaendelea kuachilia neema na baraka zake zidumu katika maisha yetu. Amen. Na niona kama kuna mtu mmoja alifurahisha Mungu, anaitwa Daudi, maana alijawa na shukurani, alijawa na sifa, alijawa na kuimba kwa jina la Bwana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno njema. Geukia jirani mwambie ni neno njema kumshukuru Bwana. Amen. Si ugeukie umwambie, mwambie ni neno njema.
Haleluya! Na maandiko inasema tufikirie mambo hayo yaliyo mema na tuyazingatie hayo yaliyo mema. Praise the name of the living God. Na moja ya mambo mema ni kumshukuru Mungu. Amen. Katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Zaburi 100. Zaburi 100 mstari wa 4. Ninaweka tu msingi alafu nikupe mambo kadhaa. Namba 1, tumeona ukishamjua Mungu anahitaji umshukuru na umheshimu. Amen. Namba 2, tumeona ni neno njema. Praise the name of the living God. Kuwa na shukurani kwa Mungu wakati wote katika maisha yako. Si tu wakati tunamaliza mwaka, wakati wote katika maisha yako ni vizuri ulelewe uwe na shukurani, maana inampendeza Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 100.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru,
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru na nyuani mwake kwa kusifu.
nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, himidini jina lake.
Mshukuruni, lihimidini jina lake. Basi wengine, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele,
Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake ni wake vizazi na vizazi.
na uaminifu wake vizazi na vizazi. Praise the name of the living God. Maandiko inasema ingieni kwa gate ya Mungu na shukurani. Haleluya! Sio kelele, sio manunguniko, sio kile amekufanyia. Ingieni malangoni mwake na shukurani. Haleluya! Alafu mkifika kwa compound msifu. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ndio mambo Mungu anahitaji, ya kwamba watu wake wanapokuja mbele zake wawe na shukurani na wawe na sifa, kwa sababu yeye ni mwema, yeye ni wa rehema na uaminifu wake ni wa vizazi na vizazi. Amen. Praise the name of the living God. Wapendwa, tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Hiyo oxygen unapumua, kama ungeitishwa pesa, mpendwa, haungeishi. Amen. Nilishangaa juzi walifanya utafiti, wakasema wale watu wanashikilia utajiri wa Kenya ni watu 125. Hebu angalia jirani, muulize, are you among them? Angalia jirani, watu wenye wanashikilia utajiri wa Kenya 75% ni watu 120. Imagine hao watu kama wangekuwa na uwezo kama ya Mungu, hata Kenya wangetufukuza. Tunashukuru Mungu. Haleluya. Hata kama sisi hatuna utajiri wowote, bado tuna sehemu katika nchi ya Kenya. Bado tunafurahia nchi ya Kenya. Bado tunabarikiwa na Mungu katika nchi hii ya Kenya. Haleluya. Praise the name of the living God. 125 people wako na 75% ya utajiri wa Kenya. Sisi wengine tumegawana 25% na sisi ni milioni ngapi? Milioni 40. Angalia jirani mwambie hata yako haijafika 0 point. Angalia jirani mwambie haijafika 0 point. Lakini hata hivyo shukuru Mungu, maana una kasehemu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ulafi. Najua wengi ni wa ulafi. Si ya haki nyingi ni za ulafi na unyang'anyi. Haleluya. Praise the name of the living God. Lakini hata tunashukuru hata wakikuwa na ulafi yote bado tuko tu. Na bado tunaendelea tu, maana Mungu ni mwema. Ai, maana Mungu ni mwema. Praise the name of the living God. Yeah, maana kama sio Mungu wapendwa, kuna watu wengine wangesikia kutuondoa. Amen. Wanaona ni kama tunaleta shida. Eh? Unasikia kuna wakati Bill Gates alisema watu wamekuwa wengi duniani wapunguzwe. Mpaka unashindwa watu ni wake. Juu watu wamekuwa wengi na wanaleta umaskini, wapungue. Mwenye kuwaumba na mwenye kuwaweka ameweka rasilimali ya watu wao wote. Haleluya. Hakuna kitu Mungu akitulete anakuwa ameweka rasilimali yetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kupunguza. Na ndio naona walijaribu kuintroduce mpaka hiyo mamiti ya corona na nini, lakini Mungu hakukubali. Kwanza ili backfire, ikarudi kule walikuwa wanatoa, wanatuma ikuje, inarudi kwa ina backfire, inakuta watu weusi, inakuta wakaa ngumu. Go back to the center. Hallelujah. Mpaka wakaona, hey, kumbe haiendi hivyo, maana huwezi pingana na Mungu. Praise the name of the living God. Na maandiko yanasema tunapoingia malangoni mwake tuingie na shukurani. Haleluya. Maana kama ni watu wangepewa uwezo Yesu asifiwe. Bure ingepeanwa kwa watu fulani, wewe ungekuwa uliondolewa na mambo yako yakasahaulika. Praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie ingia malango ya Mungu na shukrani. Na umwambie ukifika kwa nyumba zake kuwa na sifa. Najua nikiangalia watu sasa ile tulikuwa tunaimbishwa hapa, unaona tu mtu mwingine amekaa hivi tu mpaka unashinda, yaani hana hata hawezi fanya kitu kidogo tu at least aonekane kweli ako na sifa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu, unajua kuna zingine hata utakana unafanya hivi mpaka mwili inajua kweli unafurahi uko na afya. Unafurahi uko hai. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kuta mtu bado amekunjana. Amekunjana. Umeambiwa kwa ni sikukuu, ni sikukuu, ni sikukuu. Mimi nashangaa. Unajua zingine anatupanga tu macho kuangalia watu, unaona? Watu wengine wako wanashangaa, wanaona tu pasta akicheza wanasema I'm happy. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hakuna mambo makubwa niko nayo, I'm just happy to be here. I'm just happy to be alive. I'm just happy to know that God cares for me. Hallelujah. Praise the name of the living God. Nini ingine? Amen. Si alinipea chakula jana. Sasa hata ya kesho sina shida, atashughulika tu. Bwana asifiwe. Angalia jirani, mwambie tena ni neno njema kumshukuru Mungu. Praise the name of the living God. Tusome neno katika kitabu cha Luka. Naongea kuhusu kumshukuru Mungu. Tusione ni kawaida unapokuwa na uzima na uhai, unapokuwa uko jinsi ulivyo, ni vizuri ujue ni wema wa Mungu. Haleluya. Sio nguvu yako, si jitihada yako. Kuna watu wamekuwa na jitihada kuliko wewe, lakini mambo ni mabaya zaidi kwao. Amen. Lakini wewe tu Mungu amekuweka, amekufeva, anakushughulikia. Haleluya. Kuna watu wamejichunga na germs kuliko wewe, lakini wewe unapita tu kwa vichochoro chochoro and you are still. Praise the name of the living God. Bado unaendelea. Praise the name of the living God. Kwa sababu Bwana amekulinda, Bwana anakuhifadhi, Bwana anakushughulikia. Amen. Praise the name of the living God. Wengine wamejilinda hata kutokana na wakora na wajambazi, lakini wewe tu Mungu amekuhifadhi. Haleluya. Hauna bunduki, hauna nini, lakini Mungu tu wa neema anakulinda. Saa ingine unapita mahali wako wakora, Mungu anawafanya wakae kwa story, wewe unapita. Na sisemi usiweke gate, sisemi usiweke ukuta, lakini vizuri ujue Bwana ndio hutulinda, Bwana ndio hutuhifadhi, Bwana ndio hutupigania. Amen. Wakati mwingine hata hujui watu wanapanga nini, lakini Mungu anapangua mipango yao. Amen. Wakati mwingine hujui watu wamekuwekea nini. Haleluya. Juzi tumeamka, na ndio maana nasema tukiingia malangoni mwake tusiende na makelele, tuingie na shukurani. Amen. Alafu tukifika pale kwa nyua yake, kwa compound, amen, tuanze kuliimbia jina lake. Haleluya, na kueleza ukuu na uzuri na wema wake katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Luka 17. Hii ni hadithi ambayo tunajua, mara nyingi tumeisoma tunapotoa shukrani zetu, maana hapa ni Yesu alikuwa specific. Jambo lile Yesu alitaka hapa watu waelewe ni kwamba shukrani ni ya muhimu. Haleluya. Yeah. Kuanzia mstari wa 11. Kuanzia mstari wa 11 tusome wote. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, Kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Alafu akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Tuendelee basi wengine. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale 9 wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu, ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa. Praise the name of the living God. Hawa ni watu walikuwa na matatizo, na siku zote watu wana matatizo. Amen. Hakuna nyakati yoyote utakuta watu hawana matatizo. Praise the name of the living God. Siku zote utakuta kuna matatizo katikati ya watu, na wakati wote watu wanahitaji jawabu ya matatizo yao. Amen. Hata leo watu wanazunguka, watu wanaenda huku na kule wakitafuta jawabu ya matatizo yao. Praise the name of the living God. Na maandiko yanasema hapa watu hao walimuona Yesu, na walipomuona Yesu walimuona Yesu ni jawabu ya matatizo yao. Amen. Hata leo wapendwa, Yesu bado ni jawabu ya matatizo yetu. Yeye ni daktari, yeye ni tetezi, yeye ni Bwana wa mabwana. Praise the name of the living God. Hakuna tatizo lolote kwa maisha yetu ambaye Yesu hawezi kulishughulikia. Amen. Praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie mpaka leo bado Yesu ni jawabu. Mwangalie mwambie hata leo Yesu bado ni jawabu. Hata kwa mwezi huu wa Disemba bado Yesu ni jawabu. Haleluya! Ya tatizo lolote, ya jambo lolote ambalo unaliona katika maisha yako. Praise the name of the living God. Watu hao walikuwa na ukoma, walikuwa wametengwa, hakuna mtu aliwajali, hakuna mtu aliwakaribia, lakini walipomuona Yesu waliona mtu ambaye anaweza badilisha hali yao. Ninakutangazia kwa jina la Yesu ya kwamba hata sasa Yesu anaweza kubadilisha hali yako. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema yeye ni yule jana, leo na hata milele. Amen. Vile alivyotendea wenye ukoma, hata leo anawatendea wanaomtazamia yeye. Praise the name of the living God. Watu hao walisimama mbali, hawangeweza kumkaribia Yesu, maana walikuwa wamewekewa sheria ya kwamba watu wa aina hii wasikaribie watu ambao hawana ukoma, maana watawaambukisha. Amen. Wakamlilia Yesu wakiwa mbali, wakasema, Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Amen. Tumeachiliwa, hakuna mtu anatujali kwa sababu ya hali yetu, hakuna daktari anaweza kushughulikia hali yetu, lakini wewe Yesu tumekuona unaweza. Amen. Turehemu. Na maandiko yanasema Yesu alipowaona, haleluya, Yesu alipowaona. Geukia mtu mwambie hata sasa Yesu anakuona. So mwangalie vizuri na umwambie, mtabirie tu, mwambie hata sasa Yesu anakuona. Na ana uwezo, mwambie ana uwezo wa kushughulikia hiyo neno. Amen. Ana uwezo wa kushughulikia hiyo tatizo. Ana uwezo wa kushughulikia hiyo aibu. Ana uwezo wa kushughulikia hiyo ugonjwa. Ana uwezo wa kupigana hiyo vita. Amen. Yesu akawatazama na akawanenea neno, akawaambia endeni mkajionyeshe kwa makuhani. Praise the name of the living God. Watu hawa bila maswali na bila mambo mengi wakafuata maneno ya Yesu. Shida nyingi tunakuwa nazo kwa maisha ni kwamba tukimuita Mungu hata akitupea direction bado tuna maswali. Amen. Hao makuhani watasema nini? Walianza kuenda. Amen. Praise the name of the living God. Si ugeukie mtu mwambie wachanga maswali mingi. Mwangalie mtu mwambie wachanga maswali mingi. Mungu akikupea direction, follow the direction. Hata kama hujui the next step iko wapi, wewe kanyaga tu. Amen. Yeye ataongoza hatua zako mpaka ufike kwa kile anataka upate. Amen. Kile Kwa imani wakienda, wakiamini, wakifika kwa makuhani watatangazwa hawana ukoma. Maandiko yanasema njiani wakienda wakatakasika. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Walipotii neno la Bwana, walipofanya neno la Yesu, wakatakasika katika njia yao. Amen. Hawakufika kule kwa makuhani, katikati tu ya mwendo something happened. Hallelujah. Praise the name of the living God. Nakwambia hata wewe bado kuna kitu kitafanyika katikati ya mwendo wa kuendelea kuamini Mungu, katikati ya mwendo wa kuendelea kumwomba Mungu, kuna kitu kitafanyika. Haleluya! Kuna kitu kitafanyika. Praise the name of the living God. Katikati muujiza ukatendeka. Mwambie jirani, muujiza ukatendeka. Mwambie vizuri, mwambie muujiza ukatendeka. Mwambie hata wewe tarajia kuna muujiza utatendeka. Si umwambie kama una imani, mwambie hata wewe tarajia kuna muujiza utatendeka. Haleluya! Inawezekana kuna mambo umengoja na bado unasikia itafanyika. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema mmoja wao alipogeuka akaangalia akaona, wow, vidole viko, ya miguu iko, macho iko sawa. Akageuka akarudi kwa Bwana Yesu akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa. Amen. Akisema Mungu ameniona, Mungu amenitendea, Mungu ameniponya. Haleluya. Mkutano wote ukataharuki, wakashindwa what is wrong. Wakampea nafasi, akapita mahali angeweza kufika, akafika kwa sababu ya kuwa na shukurani. Hangefika miguuni mwa Yesu, lakini kwa sababu alikuwa na shukurani na kuna jambo limefanyika, he was able to reach where Jesus was. Amen. Akaanguka kifudifudi miguuni mwake akamshukuru, na alikuwa Msamaria. Praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie kuwa mtu wa kurudi na kutoa shukurani. Usione tu mambo na unakaa. Ukiona kuwa na nafasi ya kurudi na kusema nama nama, ni wewe Mungu umetenda. Haleluya! Ni wewe Mungu umenipigania, ni wewe Mungu umeniwezesha. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema baadaye Yesu alistaajabu. Hata kabla hajaanza kushughulikia huyu, Yesu alikuwa anauliza wale tisa. Badala apokee kwanza ya moja, alikuwa anauliza wale tisa. Mungu anasumbuliwa na wale watu wengi wenye hawana shukurani. Angalia jirani mwambie, wenye hawana shukurani wanasumbuanga Mungu sana. Haleluya. Yesu anasumbuka na watu tisa ambao hawajarudi. Anauliza, kwani hawakutakaswa wote? Wale tisa wamepotelea wapi? Hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu, ila mgeni. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatazamia shukurani. Mungu anataka shukurani. Haleluya. Mungu anataka sifa kwa watu wake, kwa madogo, makubwa na yale yanaonekana ya kawaida. Mungu anataka sifa na shukurani kutoka kwetu. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Yesu alistaajabu alipoona kuna watu hawajarudi kutoa shukurani. Praise the name of the living God. Tusiwe baadhi ya wale warudi, wacheni tuwe baadhi ama tuwe miongoni mwa huyu mmoja anayetambua na kuona matendo ya Mungu. Amen. Na kusikia sitakaa tu, nitarudi nitambue ya kwamba Mungu ametenda. Haleluya. Mungu amenisaidia, Mungu amenihifadhi, Mungu amenipa nguvu, Mungu amenipa neema. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Niruhusu nikupe umuhimu kadhaa ya shukurani. Unapotoa shukurani kwa Mungu, kuna mambo kadhaa inafanyika kwa maisha yako. Number one, thanksgiving to God promotes your faith in God. Thanksgiving to God promotes your faith in God. Wakati unakuwa mtu wa shukurani, imani yako kwa Mungu inaendelea kuinuliwa. Unaendelea kuwa na imani kwa huyu Mungu. Hata wakati kuna shida kubwa kiasi gani, una sababu ya kuamini, maana unajua nilipomshukuru Bwana alipotenda, hata sasa bado ni mwaminifu. Amen.
Yesu asifiwe. Your faith in God is promoted when you give thanks. Wakati unakuwa mtu wa shukrani, imani yako kwa Mungu, imani yako kwa uwezo wa Mungu inainuliwa. Amen. Unaweza amini Mungu kwa wakati wote na kwa hali zote wakati unakuwa na shukurani katika maisha yako. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So, na kama kuna kitu Mungu angependa ni imani yetu iweze kuwa imara kwake siku zote, na ndiye anasema tutoe shukurani. Praise the name of the living God. Number two, your fellowship with God is strengthened through thanksgiving. Kutoa shukurani kwa Mungu inaimarisha ushirika wako na Mungu. Your fellowship with God is strengthened. Watu wanaotolea Mungu shukurani, wanaotambua ni Mungu katika maisha yao, wanamwadhimisha kwa mambo madogo na makubwa na ya kawaida katika maisha yao, ushirika wao unatiwa nguvu. Amen. Wale watu wanakuwa na ushirika ambao ni thabiti na Mungu. Na ndio maana huyu jamaa mara ya kwanza alisimama mbali, lakini mara ya pili alikuwa miguuni mwa Yesu. Haleluya! Ushirika wake ukawa karibu zaidi kuliko mwanzo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na tunahitaji kuwa na ushirika na Mungu ambao ni thabiti katika maisha yetu. Haleluya. Number 3, it enhances humility in your life. It enhances. Kuenhance ni kuimarisha unyenyekevu ndani ya maisha yako. Inaimarisha hali ya unyenyekevu. Maana Mungu anataka uwe mnyenyekevu. Na siri moja ya kuimarisha unyenyekevu wako ni kushukuru Mungu kwa kila neno. Amen. Kushukuru Mungu kwa kila jambo, kushukuru Mungu kwa kila hali katika maisha yako. Praise the name of the living God. Ukiwa navyo unashukuru, ukikosa unashukuru tu, maana Mungu ndiye provider. Amen. Praise the name of the living God. Inaimarisha unyenyekevu ndani yetu. Watu wanaojawa na shukurani, they are also humble. They are also humble. Watu wa shukurani ni wanyenyekevu because they know they have nothing of their own. Kila kitu ni Mungu, ni Mungu. Sasa hawana kitu ya kujigambia na kukuwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. They know everything it has taken the hand of God. Number 4, it helps to overcome worries and anxieties. Kushukuru inakusaidia kushinda masumbufu na mahangaiko katika maisha yako. Kama kuna kitu moja inasumbua maisha ya wanadamu ni mahangaiko na masumbufu. Na Yesu akasema, don't worry. Don't. I don't. Yesu ndiye alisema hivyo. Alisema don't worry what you shall eat, what you shall wear, where you shall live. Imagine, Yesu anasema don't worry. Msijisumbue, mtakula nini, mtakunywa nini na mtavaa nini. Lakini hata sasa hivi umekaa hapo unauliza sijui lunch nitakula nini. Haleluya. Ni vile tu hatuoni akili yako, lakini tukifungua tu kidogo tayari umeanza kusumbuka kuhusu lunch. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tayari kuna mtu hapo hapa amekaa na hapo anauliza sijui nitavaa nguo gani ya Christmas. Haleluya. It's worry. Praise the name of the living God. Na Yesu anasema kwa kujisumbua kwenu hamwezi kujiongezea hata kimo kimoja. Amen. Kwa kujisumbua kwenu hamwezi mkaongeza hata inchi moja ya nywele zenu. Haleluya. Akasema msijisumbue. Kwa hivyo ili ushinde kujisumbua, maana kujisumbua ni natural. Amen. Halo? Kujisumbua ni natural. Hata mimi najisumbua. Kujisumbua ni natural. Lakini ili uovercome kujisumbua na kuhangaika, be thankful to God. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unajisumbua nitavaa nini Christmas, unasema asante Mungu, maana tangia Januari sijakuwa uchi. Haleluya. Wakati unajisumbua utakula nini Christmas, unashukuru kwa kwamba kuna Januari nimepata ya kukula na kukunywa. Kwa hivyo why? Why? Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unajisumbua sijui nitaishi wapi, nitakaa wapi, tangia Januari siku kuna mahali umekuwa ukilala. Hata kama ni kwa godoro. Bwana Wakati bado si umekuwa si ushukuru tu Mungu bado umelala na huko. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Worries and anxieties, they are part of our lives. Lakini mapenzi ya Mungu ni kwamba tusijisumbue. Na Wafilipi 4 mstari wa 6 inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali, kuomba pamoja. Ai, pamoja na kushukuru. Amen. So to overcome worries and anxieties, we must be thankful to God. Amen. Unajisumbua, una viatu, mwingine hana mguu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unajisumbua na manguo za kubadilisha. Mwingine hata moja hana. Wewe zimejaa hapo mpaka zimekuliwa na nyenje. Praise the name of the living God. But inakusumbua bado. Na si ati hauna nguo. Lakini unasumbuka tu bado kuhusu nguo nyingine mpya. Na hata ile iko kwa drawer haijazeeka. Na tunakwambia upeane, hautaki. Halo. Halo. Hautaki kupeana na unaona haifai na unataka ingine mpya. Sasa wakati Mungu zingine anataka mwingine anahangaika na sisi sana. Anasema, what kind of a people are these? Bwana Yesu asifiwe. Maana tuna ile roho ya kujitakia, to make sure everything is just here with us. Hata ile imepitwa na wakati. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie usijisumbue. Kuwa na shukrani. Namba? Namba? Ya, niliambia watu hata kama mpendo unataka kujenga na hujajenga, usijisumbue. Si Mungu amemake sure unalipa rent. Na siko tu sawa. Kwani shida yako ni nini? Si ni mahali pa kulala? Anaweza sema. Hata wenye tumejenga hatukai 24 hours kwa hizo nyumba. Kulala tu, haleluya. Sasa wewe shukuru Mungu maana kuna neema ya kulipa rent. Sasa unaongea vibaya. That is the truth. Hakuna wakati tutakuta tumejenga wote. Lazima kutakuwa na wengine wanalipa rent. Maana pia kuna wengine wako wanajenga manyumba ya kurendisha. So unajua. Praise the name of the living God. Na Mungu ata make sure ana provide kwa wenye wanalipa rent, waweze kulipa nini? Rent. Na wakati ikifika ya Mungu uachane na rent, he will do it. Maandiko inasema when time is right, the Lord will do it. When time is right, the Lord will do it. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. When time is right, sometimes we try to force everything, inatuletea mpaka ugonjwa kwa mwili. Amen. Kama Mungu amekupea uwezo na unaweza lipa rent na uko sawa na maisha, just thank God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio kuna watu wanataka kusikia hivyo, lakini sasa that is the truth. And we can do nothing about the truth. Kama ni mwalimu, we can do nothing. Ombi langu ni mpate manyumba wote. Lakini bado mkipata Mungu analeta wengine wa rent. That's how life is. Hallelujah. Yesu alisema maskini watakuwa pamoja nanyi siku zote. Praise the name. Sasa kuna vitu tu inabidi unashukuru Mungu where you are as you trust God for that another level. Amen. Mahali uko ushukuru nani? Mungu. Katika maisha yako. Because it's only God who can lift you to the next level. Praise the name of the living God. Asipokuinua hata uking'ang'ana hautaenda. Maandiko yanasema promotion does not come from east nor west, but from the hand of God. Promotion does not come from east or west, it comes from the hand of God. Na kama Mungu ameruhusu uwe promoted, you will be promoted. Kama hajaruhusu, hata tufanye nini na tufanye nini, bado haitapita. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa wakati ni vizuri kushukuru. Nilikuwa naambia vijana asubuhi kuhusu Peter Salasya. Unajua Peter Salasya? Huyu mbunge anakaanga pale pale. Unamjua? Unamjua huyu mbunge? Anaitwa Peter nini? Peter Salasya ni Mbunge fani fani tu. Hata vile alipata kura. Yaani Mungu akiamua ameamua. Peter Salasya hakuwa na pesa. Peter Salasya alikuwa anaenda anapata mawe kwa barabara, anaandika Peter Salasya for MP. Anaenda anakuta mawe mengine ya mtu alikuwa anajenga akashindwa kumaliza kujenga. Peter Salasya for MP. Alifanya tu hivyo, alifanya hivyo na watu wakamchagua. Watu walichagua Peter Salasya. Hata sasa hivi unamwangalia unasema wenyewe walimchagua waliona nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa anatoa ka story juzi. Akasema alipomaliza amesoma, that man amesoma. Ako na degree. Bwana Yesu asifiwe. Alisomea Egerton. Na alikuwa anasema wakati alimaliza kusoma alikuwa anaomba aende Nairobi. Maana alikuwa hajawahi enda Nairobi. So alitaka tu akimaliza aende aishi wapi? Nairobi. Praise the name of the living God. Asikae area. Sasa alikuwa Egerton. Egerton siko Nakuru. Alikuwa anataka aende Nairobi. Lakini alipomaliza akakaa kihustle, aka-apply kazi. Kazi ya kwanza wakamtuma Kakamega. Sio Nairobi, Kakamega. Huko ndiye alitumwa kazi. Akashindwa, what? Mimi nataka kwenda Nairobi. Sasa naenda wapi? Kakamega. Akakaa akafanya hiyo kazi, hiyo kazi ikaisha. Aka-apply kazi nyingine ya tela. Alikuwa anafanya kwa tela. Tela ni wale wa kuandikwa ba. Aka-apply, akapata kazi ya pili Kakamega. Kazi ya pili alipata wapi? Kakamega. Kutoka hapo alikuwa anasema akaamua kushukuru Mungu. Na aliposhukuru Mungu ndiye akaanza kuona kumbe ninaweza kuwa kiongozi. Ndiye akaanza kutafuta kura ya kuwa MP. Praise the name of the living God. So alikuwa anasema furahia mahali Mungu amekuweka, maana yeye ndiye anajua the next level of your life. Amen. Unaweza sometimes kuforce mambo na kumbe Mungu kama angeenda Nairobi angekuwa MP wa nani? Labda angekuwa MP, labda angekuwa anang'ang'ana tu huko. Amen. Lakini kumbe Mungu alikuwa anajua wewe destiny yako iko area. Amen. You don't need to go far. Sometimes Mungu anatuongoza na anatupeleka mahali tunataka hatutaki kwa sababu ya ile destiny ako naye kwa ajili yetu. Anakupeleka mahali hautaki. Anaruhusu mambo ambayo hutaki kwa sababu ya ile destiny yeye mwenyewe ako naye juu ya maisha yako. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Sasa yeye ni MP na anataka kuwa president. Anaweza pata. Usiseme hakuna mtu anaweza shinda Ruto anacheza. Mungu akiwa na mtu, Mungu akiwa na mtu, Mungu akiwa na mtu, utakuta tu mwenyewe unasema ni Salasya, mpaka unauliza niki. Utakuta tu umeingiwa na kiroho tu. Bana, mambo ya Mungu achana naye. Haleluya. Mnaweza kuignore, unaweza sema huyo hata ni mabangi tu, lakini when God orders the steps of a man, you cannot stop that man. You cannot stop that man. Praise the name of the living God. Number 5, thanksgiving to God enhance your peace of heart and mind. Inafanya ile hali ya kuwa na amani moyoni mwako na mawazoni mwako kuongezeka. Ukiwa mtu wa shukrani, unakuwa na amani. It enhances your peace of heart and mind. Peace of heart and mind. Mungu anataka uwe na amani. It's not the will of God. Unakaa una amani kila wakati. Mungu anataka uwe peaceful. Unalala mpaka unashindwa, eh? Nini kiliendelea? Praise the name of the living God. Maana una amani. Una amani. Praise the name of the living God. Na ya ngapi? Ya sita. It promotes contentment in your life. Thanksgiving promotes contentment. Hali ya kuridhika na kutosheka. Ukiwa mtu wa shukrani unaridhika na kutosheka. Na kutosheka kwa maisha. It promotes contentment. Na ya mwisho, it keeps God's blessings in your life. Shukurani inahifadhi baraka kwa maisha yako. Siri moja ya kuhifadhi baraka za Mungu ni kuwa mtu wa shukurani. Just being thankful to God. Hallelujah. Acha kunungunika sana na makelele mingi ya ile una, ile ulitaka ukupata. Just be thankful to God. It will keep his blessings in your life. Hallelujah.
Yesu asifiwe. Na hakuna kitu mzuri kwa hii maisha kama tu baraka za Mungu. Na unajua baraka ya Mungu si pesa. Halo? Baraka ya Mungu ni zaidi ya pesa. Ni zaidi ya magari. Ni zaidi ya mashamba. Si kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo. Alikuwa na makondoo, ngamia na kila, lakini aliona hakuna baraka. Akang'ang'ana na malaika usiku mzima akamwambia mpaka unibariki. Until you bless me, I will not leave you. So baraka ya Mungu haijafungiwa tu kwa pesa na mavitu. It is more than that. Hallelujah. Unaweza kuwa una mapesa mingi, unaweza kuwa una mambo makubwa, lakini whatever you need, Mungu ana supply. Hallelujah. Unahitaji kusomesha watoto yako, Mungu ana make a way. Wanasoma. Hallelujah. Unahitaji kuenda wapi? Mungu ana make a way. Unaenda. Amen. Hii ni baraka tu za Bwana. Na huna labda mambo makubwa ya kuonekana, but you are blessed. Praise the name of the living God. Na siri moja ya kuhifadhi baraka za Mungu kwa maisha yetu ni kuwa watu wa shukurani. Praise the name of the living God. Simama kwa miguu yako na umwambie Bwana, nisaidie ya kwamba siku zote nijawe na shukurani mbele zako, kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu na rehema zako Bwana ni za ajabu. Inua tu sauti yako mwambie Mungu nisaidie. Oh, hata ninapomaliza mwaka nizidi kuwa na shukurani, kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu na rehema zako kwangu ni za ajabu, katika jina la Yesu. Inua sauti yako, ambia tu Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Wakati mwingine tunaweza jiona hatuna haja ya kushukuru, lakini Roho Mtakatifu anatujalia na anatuwezesha kuwa na shukurani na sifa kwa Mungu katika jina la Yesu. Ambia Roho Bwana akusaidie ya kwamba usiwe na kunungunika na kulalamika, bali ujawe na shukurani na sifa. Hata tunapomaliza mwaka wa 2025, haijalishi vile kumeonekana, lakini Mungu bado amekuwa mwema na mwaminifu, na bado makusudio yake juu yako hayawezi yakazuiliwa. Yeye bado ndiye Mungu anayekuinua, yeye ndiye bado Mungu anayekutetea, yeye ndiye bado Mungu ambaye anaongoza maisha yako katika jina la Yesu. Rimazakatala mashanda la babo raka ya mazokotolobo yanda la babosai. Tusaidie Roho Mtakatifu ya kwamba mioyo yetu ikajawe na shukurani, midomo yetu ikajawe na shukurani kwa yale yote Bwana umetujalia, hata yale bado haujatujalia, bado wewe ndiye Mungu ambaye unajali maisha yetu, na wewe ndiye Bwana uliye na hatima zetu. Pokea shukurani na utukufu, pokea sifa na adhama za mioyo yetu, kwa maana unastahili na hakuna mwingine aliye kama wewe. Hata tunapomaliza mwaka, tunaomba Roho Mungu tusaidie, shukurani za Bwana zijae mioyoni mwetu. Kwa kila neno tushukuru, kwa kila jambo tushukuru, maana hii ndio mapenzi ya Mungu wa wokovu wetu. In the mighty name of Jesus. Rimazikatalabashandalababo rakayamazokotoloboyandalababosai. Tusaidie, tusaidie, maana Mungu wewe ni mwema na mwaminifu, na hakuna aliye kama wewe. Hata tunapomaliza mwaka, wewe ni muweza wa yote. Ningeomba usimame kwa miguu yako kama umeketi, inua mikono yako. Mungu anataka shukurani zako, anataka sifa za moyo wako. Kuna sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu. Ningeomba Roho wa Mungu akusaidie kwamba utajawa na shukurani. Maandiko inasema mnapoendelea kuwa na shina na kujengwa katika Bwana, mkifurika na shukurani mioyoni mwenu. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nimefundisha neno lako ambalo ulitia moyoni mwangu kuhusu umuhimu wa kutoa shukurani na kazi inayofanya katika maisha yetu ya kutembea na wewe Jehova. Ninaombea ndugu na dada hawa wamepokea neno lako kwa kunyenyekea na kwa kuimani. Ninaomba Roho Mtakatifu awasaidie ya kwamba watafurika shukurani katika vinywa vyao, katika mioyo yao kwako Jehova Mungu, katika jina la Yesu. Hata majira ya kumalizia mwaka, wacha wakazidi kuwa na shukurani kwako Mungu wa mbinguni, kwa kuwaweka mwaka mzima, kwa kuwasaidia mwaka mzima. Hata kama kumekuwa na uzito wa kiuchumi, bado Bwana haujatupungukia kabisa. Umekuwa msaada, umekuwa mwaminifu, na tuna sababu za kukushukuru. Hata tunapomalizia mwaka, umeponya jamii Wengine Bwana umesaidia watoto wetu kwenye hali za masomo yao, na tuna sababu za kukutolea shukurani katika jina la Yesu. Zaidi ya yote umetupea neema ya wokovu, zaidi ya yote umetupea matumaini, zaidi ya yote umetuhifadhi katika siku za mwaka huu na wiki za mwaka huu na miezi ya mwaka huu. Wewe umekuwa mwema na mwaminifu. Pokea sifa na shukurani hata mahali tunaishi na kukaa. Bwana umetupigania juu ya uhalifu, umetupigania juu ya walio na mawazo mabaya, umetushindania juu ya maadui. Bwana, pokea shukurani zetu na sifa kwa matendo yako na kwa mambo makuu na ya ajabu katika jina la Yesu. Bwana, kila mmoja wetu ana sababu za kukushukuru, ana sababu za kukusifu kwa sababu ya yale umetenda na unazidi kutenda katika maisha yake. Kuna watu bado wanakutazamia kwa mambo mbalimbali, ninawaombea muujiza kama vile ulivyowatendekea wale wenye ukoma walipokuwa njiani. Bwana, naomba muujiza ukatendekee mtu hata tunapomalizia mwaka, akaone ukuu wako, akaone uwezo wako katika hali yake, katika jina la Yesu. Asante maana Bwana umetenda na jina lako linatukuzwa, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Tumshangilie Bwana.